Mnyaa Mbarawa,
Lakini ameongozana pia na Mama Janet Magufuli, naye nimemwona pia yuko kwenye huo msafara. Nafikiri ni jambo zuri.
Naam, kwa hiyo ni mradi ambao fedha zake ni shilingi za Tanzania bilioni 101.6 ambako serikali ya Japani inatoa, na tunaambiwa ni msaada kutoka shirika la maendeleo ya kimataifa la Japani JICA, shilingi za Tanzania bilioni 93.438 na Tanzania inachangia shilingi bilioni 8.26, inaleta jumla ya shilingi bilioni 101.6.
Florian, kabla hatujasikiliza kinachoendelea, ni kwamba tu kampuni inayojenga flyover hizi inaitwa Sumitomo Mitsui Construction Tanzania Construction Limited, na ujenzi utakamilika ndani ya miaka 3.
Naam, miezi 35 ambayo ni miaka mitatu kasoro mwezi mmoja.
Ndio. Oktoba 2018 mtazamaji, ndio basi mradi huu unatarajiwa kukamilika kwa uhisani huo wa serikali ya Japan, lakini na Tanzania nayo imetoa basi kiasi fulani cha fedha katika kuankia basi mradi huu unakamilika ipasavyo. Na mradi huu mtazamaji utawanufaisha wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam kwa 70% ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hasa wale ambao wanafanya kazi katikati ya jiji la Dar es Salaam, na wengi zaidi ni kutoka wanaofanya kazi katika maeneo ya Posta pamoja na Kariakoo na katikati ya jiji. Kwa ni 70% ya wakazi wa Dar es Salaam watu wananufaika na mradi huu.
Kwa hakika na lengo lake hasa ni kuondoa au kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam, na inaelezwa kwamba ni tatizo ambalo kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kwamba kwa mwaka 2013 Tanzania ilipata hasara ya shilingi bilioni 411.55 kutokana na msongamano wa magari. Maanake kwamba kuna fedha ambayo ingeweza kuingia lakini kusababishwa na msongamano huo wa barabarani. Ukiacha tu ile adha ya kawaida kwa mtu kuchelewa pengine na kusababisha pengine kuwa watu Dar es Salaam wanakuwa waongo waongo, niko hapa, niko karibu, nakuja, lakini kwa maana ya pesa inakuwa ni hivyo kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu.
Ni kwamba bilioni 4 kila siku ni fedha nyingi sana ambazo zinapotea kutokana na foleni au msongamano wa magari katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini tu nikwambie, si katika masuala mazima ya kiuchumi, hata ukiangalia kwenye masuala ya kijamii na kiafya pia, wakazi wa Dar es Salaam wamekuwa wakiathirika na msongamano huu wa foleni.
Na rais akiwa ameshawasili kama tulivyokuambia hapo mapema, na hawa nguo nyeupe kweli kweli ni ngoma ambayo maarufu na imekuwa ikitumika katika sherehe mbalimbali, wamekuwa wakiburudisha. Hii ni ngoma ambayo inatokea kule maeneo kando kando mwa ziwa Nyasa na inaitwa kwa jina la Mganda,
Ni maarufu sana Mganda.
na mtazamaji anaweza kupata burudani kidogo kutokea pale ambako wanaburudisha.
Asante sana, tunashukuru vikundi vya utamaduni. Asante sana. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba sasa tuanze shughuli yetu kwa wimbo wa taifa. Ninayo heshima pamoja na jukwaa kubwa na wananchi tulioko eneo hili tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa. Brass band.
Sasa ni wakati wa kupigwa kwa wimbo wa taifa.
Makofi mengi kwa wimbo wa taifa. Tuketi. Mheshimiwa Rais, ninayo sasa kuanza shughuli yetu kwa kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aje afanye utambulisho na baadaye kutoa salamu za mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu.
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa amekaribishwa kwa ajili ya kutoa salamu na vile vile kufanya utambulisho katika shughuli hii ya uzinduzi wa
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli wa Jakaya pamoja na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kaka yangu Profesa Mbarawa, Mheshimiwa Balozi wa Japani, mwakilishi wa JICA, viongozi wengine wote akiwemo na mwenyekiti wangu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi pamoja na waheshimiwa wabunge, habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, fursa yangu kubwa kwa mujibu wa ratiba ilikuwa ni kutoa salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa huu ni miongoni mwa mikoa au majiji yanayokuwa kwa kasi katika bara la Afrika. Mkoa wako sasa una takriban ya wakazi wasiopungua milioni 5.1. Na mkoa huu ni miongoni mwa mikoa ambayo kwa namna yoyote ile kila mmoja anatamani kufika. Dar es Salaam sasa si kwa mambo ya huduma ya afya, si kwa huduma ya elimu, wala si kwa huduma ya kibiashara, kila Mtanzania anataka kufika Dar es Salaam. Wingi na ujio na ugeni na utalii unaofanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ndio jambo linalopelekea mji huu kuongoza kwa msongamano wa magari. Mheshimiwa Rais, utakumbuka wakati ukiwa waziri wa ujenzi umehangaika sana kuhakikisha kwamba barabara zetu zinapitika na kuwafanya kila Watanzania waweze kufika mahala popote pale wanapotaka kufika kwa wakati. Ninaomba nichukue fursa hii kwa uaminifu mkubwa ulioonyesha ya kwamba kiwango hicho umefanikiwa kwa hatua kubwa sana, na naomba wana Dar es Salaam wakupigie makofi kwa sababu wao ndio wanufaikaji wakubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, wana Dar es Salaam tuna furaha kubwa sana tangu tulipoona ukiwa katika Wizara ya Ujenzi na mpaka sasa umetupatia Profesa Mbarawa ambaye anasaidia kusukuma gurudumu la maendeleo kuhakikisha kwamba tu si Dar es Salaam imefunguka bali mikoa yote imefunguka. Jambo hili kwa upande wetu wa mkoa tumekaa vikao vingi kuangalia namna gani tunaweza kupunguza foleni. Mojawapo ni kutaarifu tu Mheshimiwa Rais kwamba wamiliki wa malori na chama cha malori tumeweka makubaliano nao na wameweka kwa maandishi ya kwamba sasa tutaweka utaratibu mpya wa malori kuingia mjini ili kupisha shughuli za Watanzania hasa wafanyakazi na wafanyabiashara kufanya kwa muda wa mchana na kupunguza foleni. Lakini kama vile haitoshi, Mheshimiwa Rais, tumekuwa na mikutano ya kutosha kuhakikisha katika jiji letu la Dar es Salaam muda wa biashara unaongezeka. Badala ya maduka kufungwa saa 11, mnamo muda mfupi ujao tutatangaza maduka yatafungwa saa 4 ili kumfanya kila mwana Dar es Salaam afanye biashara kwa muda anaojisikia na kuweza kusababisha watu wote waweze kukaa katika mkao unaotakiwa. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Rais, tumejaribu kuangalia namna gani ya kuboresha, ni pamoja na kuhakikisha bandari kavu zinaenda nje ya Dar es Salaam ili shughuli zote za usombaji wa magari na mizigo bandarini zinapofanyika kule tunapunguza sana congestion katika mji wetu. Lakini zaidi ya yote, leo wana Dar es Salaam wana furaha kubwa sana, na wengi ni wachache ambao huwa hatuamini kwa kuona, lakini wengi huwa tunaamini kwa kuona ya kwamba mradi huu unaokwenda kuzindua ujenzi wake leo wa kuhakikisha jiji letu la Dar es Salaam kwa mara ya kwanza tunakuwa na flyover chini ya uongozi wako, hakika hii ni historia ambayo haiwezi kusahaulika. Kwa kumalizia salamu za mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkoa huu nakupenda sana, na mkoa huu ni miongoni mwa mikoa ambao na uhakika utaendeleza kutangaza mema yako na kazi zako kubwa. Mimi bahati nzuri umeniteua nikiwa kijana, Mheshimiwa Rais.
Na sijawahi kupata fursa nyingine kubwa kama ambayo mimi umenipa. Lakini kitendo cha kuniteua mimi, vijana wengi walifurahi sana. Sasa wao nikipita huko mtaani, niruhusu tu Mheshimiwa Rais nikwambie, vijana wengi wanatamani wakiwa wakubwa wawe kama wewe. Kwa hiyo wakikaa wanasema bana, wewe ungetaka kuwa mkubwa wewe nani? Nasikia anataka kuwa kama Dr. John Pombe Magufuli. Lakini swali moja wao wananiambia, hebu ukikutana na rais umuulize. Nikamwambia nimuulize swali gani? Sio muulize rais huwa anacheka. Swali hilo hawaamini kwa sababu wanakuona unatumbua majipu lakini huku sura yako kama vile unacheka. Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye mkoa wako. Naendelea kututuma, sisi wasaidizi wako tupo na wewe usiku na mchana kuhakikisha yale uliyokusudia tunayafanya kikamilifu ili siku moja Mungu atukumbuke katika ufalme wake. Asanteni sana.
Mheshimiwa Paul Makonda kwa salamu hizo za mkoa. Dar es Salaam oye!